Kijana, jaribu kuangalia kesho yako itakuwaje kwa kuhakikisha hela unazozipata kazini unazitumia vizuri hapa Marekani. Vijana wengi wakipokea mishahara yao, anatumia mshahara ambao umeupokea vibaya sana, alafu anasema kwamba nitapata cheki nyingine au nitapokea pesa zingine baada ya wiki moja au baada ya wiki mbili. Hayo ni matumizi mabaya ya pesa. Kuwekeza fedha ni kutengeneza kesho ya familia yako, ni kutengeneza dira ya maisha yako ya baadaye kipindi wewe utakapopata matatizo. Kutengeneza kesho ya maisha yako kipindi utakapopata emergency fulani fulani au kipindi hicho hauendi kazini, pesa ambazo unazoziwekeza au pesa ambazo unazozitumia vizuri leo zitakusaidia kwa kesho yako na maisha yako yakawa ni mazuri sana. Imagine ukiangalia watu hapa Marekani, watu weusi wanaishi maisha kama hayo ya check by check. Yaani mtu anaishi check by check kwa sababu akipata hela leo anazitumia zinaisha, anasubiri mpaka apokee. Sasa kama au kwenda kazini utafanyaje? Taswira au dira ya maisha ya familia yako ipo mikononi mwako wewe kijana ambaye unayeharibu pesa leo kwa mambo yako ambayo unayoyajua. Mimi ninakuja nikushauri kijana ambaye anayeandaa maisha yake leo anatengeneza kesho yake ambayo itakuwa nzuri na kesho ambayo haitakuwa na changamoto yoyote. Kwa sababu ukiwekeza hela kwenye benki yako au sehemu yoyote ile unayotaka, itakusaidia wewe kipindi utakapokuwa una shida, kipindi utakapokuwa unaumia, kipindi utakapokuwa unaumwa, zile pesa zitafanya kazi na hivyo hautochukuliwa na watu kama kijana ambaye amebweteka, kijana ambaye hana malengo. Watu watakuja kuuliza kwa miaka yote hii ambayo ulikuwa unafanya kazi, pesa ambazo ulizokuwa unapokea zipo wapi? Utakosa majibu ya kujibu hayo maswali kwa sababu wewe ni mtumiaji mbaya wa fedha. Unatumia fedha ovyo kwa vitu unavyonunua havionekani, na mambo ambayo unayoyafanya hayana sura ya kuonyesha kwamba jamaa alitumia pesa zake, alinunua kitu hichi, alinunua hichi, alinunua na hichi. Kuangalia nyumba hauna, kuangalia gari ambayo inayokupeleka kazini, unachukua gari za watu zinakupeleka kazini, wakati mwingine unachukua basi. Watu watakushangaa umefanya kazi miaka 5 ambapo kila mwaka unaingiza 34,000 kupandisha au 30,000 kupandisha, mpaka wengine mnafika 50,000. Baada ya miaka 5, hiyo ni sawa na 200,000 za hapa Marekani, ambapo watu wakikuuliza hizi pesa zote ambazo umezifanyia ndani ya hii miaka zimeenda wapi, utakosa majibu kwa sababu unatumia fedha zako vibaya. Ni za kwako, mimi siwezi nikaja nikachukua hela zako ambazo unazozifanyia kazi. Lakini kuwekeza hela zako sehemu yoyote ile ambayo kesho unaweza ukakimbilia kipindi una shida ni kitu ambacho kitakusaidia wewe kijana. Ukinunua kitu chochote, angalia umuhimu wa hicho kitu unachokinunua. Kama kitu hakina umuhimu wowote, achana nacho. Kama kitu hakina faida yoyote kwa kesho yako, achana nacho. Kuna vitu unanunua vinakuwa ni vya short term kwa sababu ya tamaa, kwa sababu umekiona ni kizuri, lakini baada ya kukinunua unakitumia mara moja tu halafu unakiacha. Hayo ni matumizi mabaya ya pesa. Yaani tumia pesa kwa kitu ambacho unakihitaji, sio kitu ambacho unakipenda. Kwa sababu ukitumia pesa kwa vitu ambavyo unavyovipenda, unaweza ukachukua vitu vyote na ukabaki hauna chochote. Lakini ukichukua pesa zako ukazitumia kwa vitu ambavyo unavyovihitaji, yani kitu ambacho unachokihitaji kama chakula, kama kuweka viti vya ndani, au kununua nyumba, au kununua nguo kipindi utakuwa una nguo ambazo hazikizi mahitaji ya mwili wako, mimi naweza nikakuruhusu kwamba uchukue hela ununue hicho kitu, maana unakihitaji, sio kwamba umekipenda, ni kitu ambacho unakihitaji na unahitaji uwe nacho nyumbani kwako au mtaani kwako.
Ukisema kwamba una gari na umeenda kuchukua hela zako kanunua gari ya kutembea kukupeleka kazini, hicho ni kitu ambacho unakihitaji, sio kusema kwamba wewe unapenda gari. Umenunua gari kwa sababu itakusaidia kwenda kazini na ni kitu muhimu ambacho unachotakiwa kununua. Ukinunua chakula ni hivyo hivyo, unatakiwa ule, ndio maana umenunua chakula. Kwa hiyo hata kwenye chakula, ukinunua chakula ambacho hauna uhitaji nacho, umenunua kwa sababu umekiona kina mvuto au kwa kujaribu, hayo nayo ni matumizi mabaya ya pesa. Vijana, tumieni fedha zenu vizuri kwa kesho yenu, kwa familia zenu na watoto wenu, na maslahi mapana ya maisha ambayo yatakuwepo hapo baadaye kipindi utakapokuwa una shida. Kwa majina mimi naitwa Kubwa Hussein Kubwa, na hii ni Kubwa Production. Tunapatikana Cleveland, Ohio hapa Marekani. Usisahau kusubscribe channel hii ili clip kama hizi zikufikie pale.